Kuna watu wakiona wanafunzi wanachanganyikiwa. Nikamwambia mtu mmoja akasema, kama unachanganywa na wanafunzi, mshonee mke wako sketi na mnunulie na shati jeupe. Au ukimwona labda uache kuchanganywa. Huyo mtu ni wa duniani tu anaongea kwa sababu labda ameuziwa sana na watu wanaume wenye tabia mbaya, kwa sababu wanachanganywa na zinaa. Kuna watu hawatulii, kuna watu wakiona, kuna wanawake wakiona vijana wanachanganyikiwa, wanataka mmiliki na maisha yake mtu mzima. Kuna wanaume wakiona wake za watu wanachanganya. Kuna watu wana busara zao, wana akili zao, lakini wanachanganywa na jambo hili. Lakini nakwambia Yesu amekupa uwezo wa kushinda zinaa. Utaleta mitazamo mingi, utaleta mambo mengi, utaleta mitazamo mingi katika kitu ambacho unapaswa kukishinda kwenye maisha yako ni zinaa. Hakuna kitu kibaya kama zinaa. Kuna watu wakisikia zinaa, yani masikio yanavurugwa, moyo unaharibika, yani ibada inaharibika. Hiyo ni shetani na roho chafu, huyo ni pepo anakutesa. Huyo ni pepo. Nawaambia ukweli, katika kitu ambacho kinaua maisha ya watu ni zinaa.